Jinsi ya kupiga Brandering au tunaweza tukasema jinsi ya kupiga mbao za dari. Saizi ya mbao zinazopendekezwa kwa matumizi ya Brandering ni 2 kwa 3, japo wengi hutumia 2 kwa 2. Haina madhara. Jina la mbao lililozoeleka ni 2 by 2 au 2 by 3. Ufundi bwana, raha sana, unajua hadi English. Unaweza kuita vyovyote, muhimu ni kuhakikisha mnaelewana katika mazungumzo yenu. Inatakiwa fundi ahakikishe kuwa Brandering inakuwa imara kwa kuwa itabeba singboard zenye uzito mkubwa. Asipozingatia hilo, lazima mbao za Brandering zitaanguka au ceiling board zitaanguka au vyote kwa pamoja vitaanguka. Japo sio siku hiyo hiyo, inaweza kuchukua miaka michache mbele ndipo ianguke. Mbao za Brandering ziwekwe dawa ya kuzuia wadudu kama vile mchwa na wadudu wengine ambao sisi tunawajua huko kwetu, wana tabia ya kwenda kwenye mbao au miti, yanapekecha, yanatoboa mashimo mashimo. Kwa ile huwa ni hatari sana. Wadudu wasipokula mbao, uimara utaongezeka, muda wa matumizi utakuwa ni mrefu kabla ya kuanza kuoza kwa mbao. Najua wengi wetu huwa hatuweki dawa, huwa tunakosea au tunakosa elimu, na wakati mwingine huwa hatuna hela za kugharamia dawa za kulowekea mbao, kwa sababu mara nyingi dawa huwa tunatumia za kulowekea mbao, zile huwa ni bora zaidi. Dawa huingia mpaka ndani kabisa ya mbao, ile ndio huwa ni bora zaidi. Mbao za sapoti ziwe nyingi ili Brandering iweze kuwa imara. Vyumba viwe na ukubwa wa futi 2 kwa futi 2 kuanzia katikati ya mbao na mbao. Kamba zitumike kunyoosha mistari ya mbao ili mbao zinyooke. Hapa mimi nimeweka kamba, lakini kwa sababu kamba ni nyembamba sana ndio maana hamzioni, ila kamba hapa zipo nimezitumia ili zisiwe na tumbo. Zile mbao zinyoke ili zisiwe na tumbo. Pia dari isiiname chini wala kupindapinda kwa vyovyote. Inatakiwa dari inyooke vizuri na sio kubabaisha. Inyoke vizuri, sio kubabaishia. Fundi nyosha, kila mtu anapoangalia yeye mwenyewe aseme hii imenyoka, sio unaanza kutoa tena maelezo. Ah, unajua ilikuwa ikawa, hiyo hatutaki kuisikia, hatutaki kazi ya kubabaishia. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ndio hiyo unaiona. Pia unaweza kuwasiliana na mimi ninaoongea hapa moja kwa moja kwa kutumia namba hizo unazoziona. Namba zote hizo utanipata mimi mwenyewe. Ukiona hujaongea na mimi basi ujue umekosea namba.